Dunia sasa ujiseme nipo duniani. Jambo la kwanza, taamun, ule unachokitaka sio unachokipata. Ukitamani biriani, biriani. Juisi, taamun, ukitakacho. Washarabu, na kinywaji ukitakacho, sio watamani juisi ya parachichi unaanguka kwenye togwa. La mwisho, wa manamun, nani anakwenda kuupokea usingizi wako? Yule asiyeoa lazima aandae nani anapokea. Sio mnakaa mnapiga piga picha, ikifika jioni unatafuta nani? Kristina, Fatuma, ujue unapeleka wapi usingizi wako. Jambo la tatu ambalo wamechanganya ni vitu vitatu: asukna wanafaka walkiswa. Hakikisha mwanamke unampatia mahala pa kulala na pawe pazuri. Leo unafika chumba, mtu anakuambia maisha magumu. Chumba cha Muislamu unauliza zizi la kuku, la bata, la nani? Shekhe, kitanda kipo umomo, ndoo zipo umomo, kuku anataga umomo, kuna kinu, kuna... Shekhe, inakuwaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema wa inna minas saada almaskanu salih, katika jumla ya heshima ya Muislamu kuwa na mahala pa kukaa pazuri. Hata kama umepanga chumba kimoja, kipende, ni katika heshima. Mtume anasema wa inna minas saada almaskanu salih, katika jumla ya heshima kuwa na mahala pa kulala pazuri, patunze chumba chako kimoja hicho hicho. Akasema na nini? Walmarkab salih, kipando kizuri. Hata kama kigari chako kimoja, shekhe, unakuwa na pikipiki, wakitokea askari uko tayari hata kuitupa uitaki tena. Ikitembea inauliza nigonge nsigonge, pa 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 pa. Shekhe, nini unajitesa bure shekhe, si bora uwe hauna. Usinielewe vibaya. Unakuwa na gari breki haina, ukitaka kutia breki unafungua mlango unaweka mguu chini kwanza. Sasa maisha gani? Alafu unajisifia na gari, maisha gani? Yako mengi katika haki zake mwanamke anatakiwa apate, na Mwenyezi Mungu anasema walahunna mithlu alladhi alayhinna bilma'ruf. Mungu anasema na wanayo haki wanawake kama ambavyo wao wanavyotakiwa kuwafanyia waume zao mazuri. Ikiwa unapenda kuambiwa na kupenda, na wewe mwambie mkeo na kupenda. Ukiwa unapenda akwambie, akuandalie chakula kizuri, na wewe muandalie hayo mazingira ya chakula kizuri, mahala pa kulala, mavazi. Hatushindwi sisi hata kama hatuna uwezo wa kuweka pesa benki, Waislamu kuweka kibubu, ukaweka kidogo kidogo. Mkeo anakuambia nataka buibui nikanunue hapo Ibn Saduni sijui wapi, linauzwaje 200,000? Inna Allaha la yuhibbul mufsidina. Mungu anasema katika Qur'ani, Mungu hawapendi waharibifu. Unataka ukamchukulia buibui pela 1500. Ifike wakati mkeo unamvalisha, hata mkitoka watu wakikuuliza mkeo yuko wapi, unasema huyu. Mkeo unamtupa nyuma, mkeo yuko wapi? Huyu hapo huyo. Yuko huyu hapo huyo. Namna ulivyompachika pachika hutamani hata kufatana naye. Waislamu mnatutia aibu. Waarabu wanasema idha nahifa alkalbu falaru lilmurabbi, mbwa akikonda aibu kwa mfugaji. Mbwa akikonda aibu kwa mfugaji. Mkeo akionekana smart unapata heshima wewe. Muda umekimbia, nimalize kwa ufupi upande wa mwanamume, haki zake ambazo mwanamke anatakiwa ahakikishe anamtendea.